Na madereva wa teksi za mtandaoni wametangaza kuanza mgomo wao kuanzia siku ya Jumatatu wiki ijayo kote nchini, huku wakifanya maandamano ya amani dhidi ya kutotiliwa maanani na Mamlaka ya Kitaifa ya Usalama wa Barabarani NTSA. Wakizungumza na wanahabari, madereva hao wanadai kuwa watu fulani katika mamlaka ya NTSA wanashirikiana na kampuni za usafiri wa teksi mitandaoni kuendelea kuwaibia madereva bila kuzingatia kanuni za bei, malipo ya juu na vilevile kamisheni na usalama wa data.
We, the online drivers fraternity in Kenya, will boycott and withdraw services against Uber, Bolt, Faras application from the 9th of September 2024. These applications companies have continued to promote neocolonialism on our African soil. Comrades, we are Africans and Africa is our business. We must insist on adherence of the set rules as per the Transport Network Regulations of the year 2022.
Tunatoa wito kwa wananchi wetu kuendelea kuwa macho kuelekea kukomboa hustle zetu.
Tunavyozungumza saizi kuna dereva yuko barabarani kwa sababu alipasuliwa kichwa na mteja. Ndio maana tunatuma onyo kwamba tukiamka Monday hizo apps hazitafanya kazi, wamevunja sheria. Serikali ya Kenya pia tunaiomba wawatoe mwanzo, wakiingia ndani ya sheria ndio watarudi kama wameingia ndani ya sheria. Sisi wote tulikuwa tumekubali kwamba wameingia ndani ya sheria.
Na sasa tuelekee